Mkuu wa nchi amesema hayo wakati akizungumza kwenye uzinduzi wa mkutano wa mwaka wa bodi ya makandarasi jijini Dar es Salaam.
Na baadaye atakwambia bana, subiri, itakapokuja tenda nyingine tunataka kufanya hapo utapata, nitakupa tu. Leta quotation zako, tena nitakuandikia. Anakuandikia, anasema siku iliyoifunguliwa nilikuwa nimesafiri, nimeenda Dodoma. Ngoja ikija nyingine. Mimi humu hamnidanganyi. Nimekaa humu. Ninawajua jamani. Sasa muache kutoa rushwa. Na ndio maana nimemleta mkurugenzi mkuu hapa wa TAKUKURU. Inawezekana hamkutaka awe hapa. Na inawezekana labda mmechukia kumuona hapa. Hakuja kushika mtu yoyote.
Kwa upande wake, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesema ni jukumu la wakandarasi wa ndani kuhakikisha wanajenga taifa.
Napenda kusisitiza kuwa dhima kwetu wote inabidi iwe wakati wote ni kuwajengea Watanzania miundombinu bora na miundombinu ya kisasa. Mheshimiwa Rais, napenda kuipongeza bodi kwa kuendelea na utaratibu wa kuandaa mikutano ya mashauriano baina ya makandarasi na wadau wa sekta ujenzi kwa kila mwaka, kwani mikutano hii itasaidia kuweka mikakati mbalimbali katika kutatua changamoto zinazowakabili na hivyo kuleta maendeleo kwa makandarasi, hususan makandarasi wazalendo.
Mwenyekiti wa bodi ya makandarasi Consolata Mgimbwa alimwomba Rais Magufuli kuweka mikakati ya kuwapa upendeleo makandarasi wazalendo.
Naomba nikwambie, ulipoondoka tukajadiliana, tukasema sio wafukuzwe tu, ikiwezekana wafungwe, kwa sababu wanaharibu watu. Tunataka kwenda mbele, wewe unatuvuta magauni turudi nyuma, unavuta suruali za wenzako na makoti warudi nyuma, tufanye nini? Lazima tukutoe kwenye system ili wanaotaka waendelee. Na sisi kama bodi, kama msajili alivyosema, inapobidi kwamba tunapoona makandarasi umepoteza zile sifa za ukandarasi, kwa kweli huwa hatuna aibu, tunamfuta.
Baadhi ya wakandarasi walioshiriki katika mkutano huo wamepongeza hatua ya Rais Magufuli ya kupambana na rushwa na kuahidi kufanya kazi kwa uadilifu.
Ni swala la rushwa. Amesema kabisa kutoka moyoni mwake kwamba analipiga vita rushwa, na akatuhasa sisi wakandarasi tuache kabisa mchezo wa kutoa rushwa, hasa tunapoomba tenda za serikalini au tenda sehemu nyingine yote, tuache rushwa.
Ni katika mkutano huu ambao umehusisha wakandarasi kutoka katika kona mbalimbali za nchi, ambapo kwa pamoja wanakutana katika eneo hili kujadili na kuona namna gani ambavyo wanaweza kutekeleza majukumu yao ili kuweza kufanya vizuri zaidi. Nikiripoti kutoka Diamond jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.